Mashindano ya wazi ya kuogelea Afrika yamefungwa rasmi katika bahari ya hoteli ya Madinatul Bahar, Mbweni, Zanzibar. Mashindano hayo pia yaliambatana na mafunzo kwa makocha na waogeleaji. Akifunga mashindano hayo, Naibu Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makaazi, Salha Mohamed Mwinjuma alisisitiza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuimarisha michezo ambayo inaonekana kupotea ili kuhamasisha na kuibua vipaji.
Serikali tunayachukua, tutaenda kufanyia kazi kupitia baraza letu la michezo sambamba na chama chetu cha mchezo wa kuogelea Zanzibar. Imani yangu mara nyingine mtakapokuja mwakani, mtakapokuja kuendeleza michezo hii, basi mambo yatakuwa mazuri na mtaona mabadiliko na hamasa ya serikali kwenye jambo hili mtaiona. Serikali yetu ya awamu ya 8 imeweza kufanya mambo makubwa katika sekta ya michezo ikiwemo ukarabati, ujenzi pamoja na kuibua michezo mbalimbali ambayo tayari ilishakuwa inapotea. Lengo kubwa ni kuweza kuweka hamasa, lakini na kuonyesha vipaji vyetu sambamba na kuonyesha ubunifu na uwezo wetu ambao upo kwa vijana wetu wa Tanzania.
Balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, Abdulswamad Abdulrahim, alisema kuwa mashindano haya yamefanyika kutokana na ujio wa rais wa kuogelea duniani hapa Zanzibar miaka miwili iliyopita, ambapo aliahidi kuwa mashindano hayo yamefanyika.
Hili zoezi leo hapa ambalo tumekuwa tukilitarajia kwa muda zaidi ya miaka miwili. Kwa nini hili zoezi limefanyika Zanzibar? Tukumbuke, au kama waandishi wa habari mnakumbuka, miaka miwili iliyopita tulikuwa na ujio wa rais wa kuogelea duniani ambao tulimreceive hapa, na moja kati ya vitu ambavyo tulishauriana na wakatoa ahadi ilikuwa ni kufanya mashindano hapa Zanzibar. Kwa hiyo lile ahadi imetekelezwa, au hayawi hayawi yamekuwa. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani kwa Africa Aquatics kwa sababu huu mchezo ulikuwa uchezwe nje ya Zanzibar, lakini tumeweza kushirikiana nao kufight kuhakikisha kwamba unakuja Zanzibar, na hii kutokana na dira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa uchumi wa buluu, lakini kutaka kuona haya mashindano yanafanyika Zanzibar.
Mwenyekiti wa Chama cha Kuogelea Tanzania, David Mansoe, alisema kuwa mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa kwani ni mara ya kwanza yanafanyika.
Na mafanikio makubwa. Kwanza watu wamejitokeza katika idadi ambayo hatukutegemea. Leo tulikuwa tuna waogeleaji kama 30, makocha zaidi ya 30. Kwa hiyo hilo limetufariji sana. Huu ni mwanzo, haya ndio mashindano ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Zanzibar, tunashukuru Baraza la Michezo, tunashukuru wadau wote ambao wametusupport kwa kuweza kuyafanikisha mashindano haya. Kama tulivyosema mwanzo, haya mashindano yamekuwa ni kutimiza ahadi iliyotolewa na Rais wa Dunia mwaka 2022 kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, na leo tumetimiza. Chama cha Dunia kupitia Chama cha Afrika kimetimiza ile ahadi. Na haya ni mashindano ambayo yatafanyika kila mwaka. Kwa hiyo baada ya hapa tutakaa kutathmini na kuona wapi pamekuwa na mapungufu ili tuweze kuboresha, na mwakani tutakuja kwa nguvu kubwa zaidi.
Washiriki wa mashindano hayo walieleza kuwa furaha yao kuhusu kufanyika kwa tukio hili, walisema kuwa kwamba ni hatua muhimu katika kukuza mchezo huu.
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni mchezo ambao ninaupenda kutoka katika moyo wangu, na pia ni mchezo ambao unaendeleza kipaji kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa mimi nilivyoona leo mchezo ni mzuri sana, na pia sijajisikia chochote, sijajisikia maumivu. Nilijisikia vizuri, lakini pia nilitamani pia niwe na wenzangu kwa ajili ya kushindana nao, lakini pia kwenda peke yangu pia haijakuwa mbaya, lakini pia nawashauri watu kwamba wajifunze mchezo huu.
And today I participated in the 5-kilometer swim, and it was very good. We started as a diamond and I was leading the team around, and then from the last buoy coming towards, we started picking up the pace and it was very good. It was a very nice competition, and the training and the camp led up very well to it. We trained for almost 4 days and it led up to this. It was a very beautiful experience, and the waters were not too high, not too low, so it was very good, and I really enjoyed the race. And participating with the other people, that went really well.
Mashindano hayo yalihusisha wanaume na wanawake katika umbali wa kilomita 3 na kilomita 5 huku wanaklabu wa Tanzania visiwani wakifanya vizuri katika kilomita 3 wanaume kwa kushinda nafasi ya tatu za juu. Nikiripoti ni mimi Ashaija Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.